Naam, tunafahamu ule mgogoro wa SportPesa, wadhamini wakuu wa klabu ya Young Africans, ambao uliibuka baada ya klabu hiyo kuingia udhamini na kampuni ya Haya kutokea nchini China kwenye michuano ya kimataifa hasa katika kombe la shirikisho. Sasa leo mwenyekiti wa zamani wa Yanga ambaye ni mwenyekiti pia wa wakurugenzi wa kampuni hiyo ya SportPesa, Tarimba Abbas amezitaka Simba na Yanga kusahau matokeo yaliyopita na kuwekeza nguvu kwenye mechi za weekend hii dhidi ya Raja Casablanca na TP Mazembe ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutoboa kwenye hatua ya makundi. Raja Casablanca ni timu nzuri, amesema hivyo, lakini ameongeza kuwa hata wao ni wazuri na ina rekodi nzuri kwa Mkapa. Anaizungumzia Simba hapo katika mashindano ya kimataifa kwa miaka ya hivi karibuni, lakini pia ina kikosi kizuri cha wachezaji wazoefu, amesema Tarimba. Yanga nayo ilipoteza ugenini kwa kufungwa goli 2-0 dhidi ya Monastir ile ya nchini Tunisia. Hii haina maana kwamba haiwezi tena. Ijiamini na kuingia uwanjani ikijua kuna watu nyuma yao wanataka kuona wanafanya vizuri. Hayo ni maneno ya mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Tarimba Abbas, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya SportPesa, akizungumza na kubainisha na kuwataka vilabu hivi vikongwe nchini Tanzania, yani Simba na Yanga, kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambayo weekend hii Simba watakuwa wenyeji wa timu ya Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, huku pia Yanga siku ya Jumapili majira ya saa 1 vile vile watakuwa wakiwakaribisha TP Mazembe kutokea pale nchini DRC Congo. Hawa bwana DRC Congo huko wanakuja kumenyana na Young Africans. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Hot Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa kina kabisa.